Kuna tofauti kubwa katika mahusiano. Katika mahusiano watu wamekuwa wakipitia changamoto tofauti tofauti. Lakini katika changamoto hizo kumekuwa kuna tofauti kubwa kati ya mtu na mtu. Kuna tofauti kubwa kati ya neno kupenda na kupendwa. Ni maneno mawili ambayo maana zake ni tofauti kabisa. Ila kwa yeyote aliyependa au kupendwa ajiandae kuumizwa, maana katika mapenzi kuna nyakati tofauti. Hususa katika mapenzi, nyakati ambazo zipo kwa asilimia kubwa sana kwa watu wengi zinazowasumbua ni nyakati za maumivu. Nyakati za maumivu zimekuwa ni sehemu kubwa sana katika maisha ya watu wengi. Kuna kitu ambacho watu siku zote huwa wanakosea wanapokuwa katika mahusiano au wanahitaji kutengeneza mahusiano. Ili uweze kutengeneza mahusiano, ni lazima kitu cha kwanza kabisa uweze kujua silika la huyo mtu ambaye unataka kuingia naye katika mahusiano. Kama bado haujajua silika la huyo mtu, maana yake kwamba ni vigumu kuenenda naye vizuri katika mahusiano yenu. Katika mahusiano ya kimapenzi kumekuwa kuna nyakati tofauti ambazo watu wamekuwa wakiumia. Kuna tofauti kati ya neno kupendwa na neno kupenda, na ni kama vile kulivyo na tofauti kati ya neno mke na neno mwanamke. Labda nikupatie mfano mmoja. Hapo zamani kulikuwa kuna bwana mmoja ambaye aliitwa Bwana Michael pamoja na mkewe Mary. Michael na mkewe Mary waliishi kwa pamoja sana kwa upendo wa hali ya juu. Lakini katika upendo huo ilifikia kipindi Bwana Michael aliweza kumkosea mkewe Mary. Michael alimkosea Mary, ikafikia kipindi Michael akawa amezidisha sana katika kumkosea Mary. Ikafikia kipindi Michael ilibidi aweze kuondoka nyumbani. Lakini wakati ule ambapo Michael alikuwa akimkosea Mary, Mary ilifikia kipindi akawa anachukua msumari anagonga katika ukuta. Kila akimkosea Mary alichukua msumari na kugonga katika ukuta. Kipindi ambacho waliweza kukwazana kabisa, Michael kumfanyia Mary makosa makubwa kabisa. Michael aliamua kuondoka, lakini japo Mary alimuita, Michael hakusita. Alizidi kwenda mbele. Aliondoka na kwenda kusikujulikana. Baada ya kufika huko, Michael aliwaza sana na akagundua kwamba amemkosea Mary. Michael aliweza kurejea nyumbani na kisha walikaa chini na kuzungumza. Michael aliweza kumwomba Mary msamaha. Mary aliweza kumsamehe mumewe Michael, lakini akamwambia, ngoja nikuonyeshe kitu. Mary achukua nyundo na kuweza kung'oa misumari yote katika ukuta. Akamwambia, jinsi unavyoona ukuta huu ulivyotoboka na kubaki na matundu hayo, ndivyo moyo wangu ulivyo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nimekusamehe, lakini sitaweza kusahau. Sasa katika maisha hicho kitu cha kusamehe na kutokusahau hakitakiwi. Unaposamehe hakikisha unasamehe na unasahau. Na ndio maana nilikwambia hapo awali, kabla hujaingia katika mahusiano ya kimapenzi, hususan wale walio katika mkataba wa kudumu. Kabla hujaingia katika mkataba wa kudumu, lazima uweze kujua silika la mwenzio ambayo unaweza kuingia naye katika mkataba wa kudumu. Upendo wa kweli ni yule mtu ambaye anaamua kumjali mtu na kumvumilia katika shida zote na katika shida na raha, na kuyabeba mapungufu yake yote na kuvumilia mapungufu yake yote na kuishi naye mapungufu ya mwenzie akayaona kama ya kwake na kuyabeba kuyafanya ya kwake kabisa. Hayo ndio mapenzi ya dhati. Mapenzi ya dhati kwa namna nyingine ni kuishi na mwenzio hata kama akikukosea, unahakikisha kwamba unamsamehe na unaweza kusahau na kubeba mapungufu yake yote alionayo na kuyafanya kuwa ya kwako. Kwa maana hakuna mwanadamu aliyekamilika, kila mtu ana mapungufu yake. Kusema neno naomba unisamehe ni neno jepesi ambalo linatia nguvu na faraja na kuendelea kutia alama ya upendo, alama ya kijani ambayo ni uvumilivu, iendelee kushamiri. Kwa hiyo usipoteze mahusiano yako kwa sababu ya mtu mwingine. Nikuombe ndugu mfuatiliaji wa Mwanga 1 TV, usimwache mtu unayempenda kwa dhati kwa ajili ya mtu mwingine ambaye ni raha ya siku moja. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama ya kengele.
ili kila utakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Jina langu ni Nicasius Mwanga. Usikose kutufuatia katika vipindi vyetu vijavyo.